Pamoja wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali humu nchini kwa kusudi la kuonyesha ubunifu wa teknolojia na ujasiriamali kwa lengo la kuzidisha nafasi za ajira kwa vijana Afrika. Sylvia Nyango alihudhuria kongamano hilo na hii hapa ripoti yake.
Wanafunzi wa masomo ya kiuchumi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini walikusanyika leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta wakiwa na miradi iliyoshirikisha utumiaji wa teknolojia kwa kutatua changamoto za ukosefu wa ajira nchini. Makamu Chansela wa Chuo cha Kenyatta akiwasilishwa na naibu makamu chansela wa utawala na fedha, Profesa Godfrey Muse alitambua umuhimu wa kuwasaidia vijana kwa miradi ya ubunifu itakayoleta ajira.
Kenyatta University is a hub of intellectual exploration and innovation dedicated to shaping future leaders of Africa and beyond. Our goal is to provide a conducive environment that fosters growth, creativity, and collaboration. The challenge is to collectively explore innovative strategies and initiatives that can drive the integration of technological innovations and entrepreneurship to create sustainable employment opportunities for the youth.
Waziri wa Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo, ambaye alikuwa mgeni rasmi, alitoa maelezo kuhusu kujitolea kwa serikali kubuni nafasi za ajira kwa vijana haswa katika sekta ya kidijitali.
For those of you who may have had the opportunity to look at our Kenya Kwanza plan, you'll realize that our overall government development agenda is anchored on five thematic areas. We have got agriculture, we have got universal health coverage, we have got housing, small and medium enterprises, and then finally, the digital superhighway and the creative economy.
Mbunge wa Kiharu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika Bunge la Taifa, Ndindi Nyoro, kwa upande wake alisisitiza umuhimu wa vijana kuwekeza kwenye biashara na kuzidisha uzalishaji wake badala ya kutegemea kuajiriwa.
The best way to move forward as a country is also to adopt technology, to adopt and create deliberate comparative advantage for ourselves, because comparative advantage around technology, around manufacturing, around any other area other than primary production is not based on weather. It is not based on nature. It is based on man-made, which we can control.
Viongozi hao walitoa wito kwa serikali kubuni sheria mwafaka na madhubuti katika uzalishaji na uuzaji wa nchi za nje ili kupiga jeki ujasiriamali nchini.
In an economy, when we make private sector thrive, the monies generated we call profits by an entrepreneur. Entrepreneur will only have one stomach, would only eat too much. What we need to know deliberately as a country, and especially talking to economists, is that profit in the private sector's hands only helps the economy because they plow back.
Vijana kutoka vyuo vikuu nchini wamechukua wajibu wa kutafuta suluhu kwa matatizo ya ukosefu wa ajira haswa katika sekta ya kilimo biashara. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.